Majina yangu naitwa Mwalimu Neema Aaron Mkwembe, nafundisha shule ya sekondari ya BUJINGWA. Mimi ni mlezi wa watoto wa kike hapa shuleni. Tunashukuru shirika la Mikono Yetu ambalo mwaka 2020 lilitupatia vitabu hivi, vitabu vya Msichana ni Tai Sio Kuku. Vitabu hivi kwa kweli vimeleta mafanikio makubwa sana kwa wasichana wetu, ikiwa ni pamoja na uthubutu kufanya mambo mbalimbali hapa shuleni ambayo yamechangiwa sana na kujifunza uthubutu ambao malikia mbalimbali walikuwa nao kwenye kitabu hiki. Wameweza kuthubutu kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia kimeweza kuwajengea kujiamini, kwa sababu kupitia kitabu hiki tunajifunza kwamba msichana akijiamini anaweza kufanya mambo makubwa ya kuishangaza dunia, kama walivyofanya kina Malkia Liti Kidanka ambao walitetea taifa lao. Mfano pia wasichana wameweza kuthubutu kuanza kutamani kuwa na ujuzi mbalimbali, wanatamani kufanya mambo mengi makubwa. Wameweza kuthubutu na kuanza kabisa kwa vitendo, wameweza kujifunza kupata ujuzi mbalimbali. Kwa mfano, shuleni kwetu hapa wasichana wameweza kujifunza kutengeneza dawa ya chooni, sabuni ya kufulia, wanaweza kutengeneza doormats, na vuguvugu hili la uamsho la kutamani kujua vitu vingi limeamshwa na kitabu hiki cha Msichana ni Tai na Sio Kuku. Lakini jambo jingine, kitabu hiki kimetusaidia kupunguza mimba za utotoni. Kimetusaidia kuwaelimisha wasichana kujitambua wao ni kina nani, wafanye mambo yapi na wasifanye mambo yapi. Kimewasaidia. Tulikuwa kwa mwaka mmoja tunaweza tukawa na mimba 30 hata 40, lakini napenda kufurahi kwamba temu hii mimba hazipo kabisa shuleni kwetu. Wawe na maono, lazima mtu akiwa na maono lazima ajizuie, kwa hiyo wanajizuia. Tunashukuru sana shirika la Mikono Yetu kwa kitabu hiki, kwa kweli kina manufaa makubwa sana. Mafanikio pia kwenye taaluma yapo makubwa sana. Tulikuwa hatupati division 1, lakini sasa hivi tuna wasichana ambao wanaweza kupata, wamepata division 1, na kwa kweli tuna mafanikio makubwa kabisa kitaaluma. Kama nilivyosema awali, wasichana wamepata vuguvugu la ajabu, na hapa tunasema ni vuguvugu la Msichana ni Tai, ni vuguvugu kweli. Wasichana wana compete na boys, they are more than boys. Wao wanafanya zaidi, wanaenda zaidi. Japo changamoto moja tu ambayo tunayo wakati huu, watoto tulionao ni wengi sana. Shuleni tuna watoto 1500, lakini tuna vitabu 105 tu. Tunapokuwa kwenye mafunzo kwenye kitabu hiki inakuwa ni vurugu kweli kweli. Tunaomba shirika la Mikono Yetu mtuongezee vitabu ili watoto hawa wanufaike na kitabu hiki, kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo wasichana wengi wakiyajua yaliyopo kwenye kitabu hiki, tutaliokoa taifa letu, tutaiokoa jamii yetu na tutawasaidia wasichana wasihangaike kwenye maisha yao. Asante sana.
Kwa majina naitwa Rahma Shaban Mdimi, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari BUJINGWA. Mimi ni mmoja ya mshirika wa Girls Empowerment Club ambapo ndo tumepata fursa ya kusoma kitabu cha Msichana ni Tai kutoka shirika la Mikono Yetu. Ningependa kuelezea faida nilizozipata baada ya kusoma kitabu hicho. Faida ya kwanza niliyoipata ni kuwa na ujasiri. Kitabu hichi baada ya kukisoma nimeweza kuwa mjasiri. Kupitia malkia mbalimbali tuliosoma hawa wote walionyesha hali ya ujasiri. Wamepitia changamoto mbalimbali ila wameweza kuwa wajasiri na wamefikia malengo waliokuwa wanataka. Kwa hiyo hata mimi nimeweza kuwa mjasiri. Kingine ni kuwa mkakamavu. Mkakamavu kwa changamoto tunazozipitia maishani. Kwa mfano, Malkia wa Angola aliweza kuwa mkakamavu na changamoto zote alizopitia, kwa sababu alikuwa anateswa sana na hawa jinsia ya kiume, ila ameweza kuwa mkakamavu mpaka akashinda ukatili wote ule wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Evan Grace Benson Ndovie, ninasoma katika shule ya BUJINGWA Sekondari, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, nina umri wa miaka 13. Kuna klabu hapa mbali shuleni kwetu, mojawapo ni Girls Empowerment Club. Katika klabu hiyo tumeweza kupatiwa vitabu vya Msichana ni Tai Sio Kuku, na katika kitabu hichi nimeweza kujifunza kuwa msichana anaweza, akijiamini na akiwa na uthubutu anaweza kufanya jambo ambalo jamii nzima inaweza ikapata mafanikio kutokana na msichana huyo kufanya hayo mambo. Nimejifunza kwamba msichana anaweza pasipokuwa na msaada wa wanaume au vitu vingine. Msichana ni mfano wa tai ambaye ni ndege mzuri ambaye anafahamika sana duniani kwa kuwa mahiri katika uwindaji wake. Mimi ninaweza kufanya yote na kukabiliana na changamoto zozote mbalimbali ambazo zinaweza zikanikumba katika maisha yangu. Kupitia kitabu hichi nimeweza kubadilika katika maisha yangu. Mwanzo nilikuwa na woga wa kuongea vitu fulani kwa mzazi wangu, kwa mfano baba, nilikuwa nashindwa kumwambia, lakini kupitia kitabu hiki nimeweza kuwa na uthubutu na kujiamini kusema kitu chochote kwa mtu yoyote. Mwanzo nilikuwa nafanya si vizuri sana kwa sababu nilikuwa najua kwamba wavulana wanaweza sana kuzidi mimi, lakini nilipopata maarifa kutoka kwenye kitabu hichi ninaweza kufanya vizuri. Mwanzo nilikuwa muda mwingine sipati wani ya saba, lakini sasa hivi napata wani ya saba. Kwa hiyo nashukuru kwa wanaogawa hivi vitabu na